Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na elimu ya hadithi na tupo katika sehemu ya 18 ya hadithi ya 4, hadithi ya Al-Mudhtarib. Tutazungumza leo inshallah kuhusu mifano yake na wapi inatokea hii Al-Mudhtarib. Tulizungumza nyuma, ndugu zangu Waislamu, kwamba Mudhtarib, hadithi Mudhtarib inaweza ikatokea katika sanadi, yani katika mtiririko wa upokezi wa hadithi, yani wale ambao wanaosimulia na kupokea hadithi, ule mtiririko unaweza ukatokezea swala zima la iftirab, la mgongano na kuto kufahamika. Na vile vile inaweza ikatokezea muftaribu kama tulivyozungumza katika vigawanyo vyake, inatokea katika almatni, ndani ya yale ya kinachozungumzwa katika ile hadithi. Baada ya mtiririko hadithi ya upokezi, kile kinachozungumzwa vile vile kinaweza kikatokea iftirabu vile vile. Tukasema kwa mfano hadithi ambayo kipokea hadithi ambayo Abu Bakar radhiallahu anhu kwamba alisema siku moja kumwambia ya Rasulullahi, e Mwenyezi Mungu, araka shipt, nimekuona umepata mvi. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shayyabatni Hudu wa akhwatuha, wamenisababishia mimi kupata mvi na kuzeeka tena, hii hao watu wa Hudi na ndugu zake. Kwa hivyo katika hadithi hii Ad-Daraqutni anasema lam yarwi, hajapokea hadithi hii isipokuwa katika njia ya Abi Ishaq bas, waqad ikhtulifa alayhi, na hali ya kuwa ametofautiwa na watu wengi juu yake, kwa watu kwa njia kumi. Wapo ambao waliompokea mursalan na wapo ambao waliompokea kwa njia mursalan, na wapo waliomfanya yeye kwamba ni katika Musnad Abi Bakar, na wako ambao waliomfanya yeye yupo katika Musnad Saadi, na wapo waliomfanya yeye kuwa yupo katika Musnad Aisha na siokuwa hayo. Na wapokezi wake bila shaka ni thuqat, ni waaminifu na ni wakweli, lakini la yumkin, hatuwezi kabisa tarjih kuwafanya wenye nguvu baadhi yao na wengine tusiwafanye. Kwa hivyo hapa katika swala hili aljamu mutaadhir, hatuwezi kukushanya ikawa ni kitu kimoja. Kwa hivyo haiwezekani. Kuto kuwezekana huku ndo kunaitwa mudhtarib as-sanadi. Tukiangalia mudhtarib al-matni inakuwa vipi? Mfano alivyopokea At-Tirmidhi kwa njia ya Shariq an Abi Hamza an Sha'bi an Fatima binti Qais radhiyallahu anha qalat suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an zakati, aliulizwa kuhusu zaka siku moja akasema, inna fil mali, hakika katika mali, ndani ya mali ya Muislam, la haqqan, ana haki ya kuishughulikia mali hiyo, si wa zaka, isiyokuwa zaka tu. Na vile vile katika Ibn Majah imekuja katika njia nyingine kwa matamshi jingine, laisa fil mali, hakuna mali, haqqun, haki yote si wa zaka, isipokuwa zaka. Kwa hiyo utakuta hadithi hii imekuja katika njia nyingine kwamba hakika katika mali kuna haki isiyokuwa zaka. Na Matamshi mengine ambayo kapokea Ibn Majah, yeye anasema laysa fil mali, hakuna katika mali haki yote isipokuwa ya kutoa zaka. Kwa hivyo kule hakuna kutoa zaka, huku kuna kutoa zaka. Kwa hivyo Al-Araqi anasema hadha ittirab la yahtamilu au la yuhtamalu ta'wil. Huu mgongano hauwezekani ukaweza kubebeshwa na kutafsiriwa, inakuwa haiwezekani kuletwa taawili yoyote, tafsiri yote ikaweza kufahamika kilichokusudiwa nini hapa. Kwa hivyo iftirabu inakaa wapi? Iftirabu inaweza ikakaa min rawi wahid, mpokezi mmoja. Kwa maana gani? Bi an yarwi alhadith, kwamba yeye anapokea hadithi na kusimulia, lakini ala aujuh mukhtalifa, anasimulia lakini kwa njia nyingi. Mara anasimulia hivi, mara leo anatupa habari hivi, mara kesho anatupa njia nyingine. Hii ni istirabu, inatokea kwa mpokezi mmoja, lakini atusimulia njia nyingi. Kuna istirabu nyingine, yaqa istirab min jamaati, grupu kubwa la watu, bi an yarwi kullu minhum, kuwa mmoja, kwamba wote hao katika hao waliopokea hadithi yukhalifu riwayat al-akharin, anaipinga na kuikataa pokezi ya mwingine. Kwa hiyo ni grupu la watu waliopokea hadithi, lakini kila mmoja anakwenda kinyume na pokezi ya mwingine. Kwa hivyo iftirabu hutokea katika njia hii vile vile. Wallahu a'lamu wa ahkam.